Islam. Leo tunaanza rasmi kabisa katika kuizungumzia ibada tukufu, ibada ya saum, na tutachukua baadhi ya mambo au baadhi ya faida kadri na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo tutachukua faida hizo katika kitabu Al-Ihkamu Sharhu Umdati Al-Ahkami cha Sheikh Mansur Ibn Muhammad As-Suqubi hafidhahu Allahu ta'ala. Tunataka kuzichukua faida muhimu katika mlango wa swaumu, ambapo huwa anazungumza ya kuwa haitoshi kwa mtu tu kuijua ibada, au haitoshi mtu tu kujua kuwa jambo hili ni ibada au jambo fulani ni jambo ambalo ni ibada, imma ikawa ni ibada ya lazima au ikawa ni sunna. Haitoshi tu hiyo, bali tu mtu unalazimika pia kujua namna gani utakavyoitekeleza ibada hiyo. Na ibada ya swaumu ni ibada ambayo tunaishi nayo, sawa. Kuna ibada za sunna ambazo tunazitekeleza kila wiki, kila mwezi, na pia vile vile kuna ibada za swaumu za lazima ambayo kila mwaka tunatekeleza. Kwa hiyo ibada hii ni vyema Muislamu kuweza kuitambua na kuijua, ujue utaitekeleza vipi, kwa misingi ipi na kwa utaratibu upi. Kwa hiyo Muislamu, ni jukumu lako wewe kuweza kusoma na kufuatilia mafunzo ambayo yanahusikana na ibada hiyo. Naam. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza ambayo tutaanza kuizungumzia ni taarif ya asiyam, yani bimaana utambulisho wa saumu. Ndio jambo la kwanza ambalo tutaanza kulizungumzia hapa katika kitabu chetu hapa. Anasema ya kwamba asiyamu lughatan, saumu kilugha, maana ya saumu kilugha ni al-imsaku, ni kujiziwia, walkafu walimtinaa, yani yote inakuja kwa maana ya mtu kujiziwia kutokana na kitu fulani, kujiziwia. Ndio akasema ya kwamba yuqalu lisakiti saimun, mtu ambaye aliye nyamanza huwa anasema kuwa ni saimun, bimaana amefunga, bimaana amejiziwia kufanya nini? Kuzungumza. Kwa hiyo mtu ambaye amekaa kimya, kwa maana ya kilugha tunaweza tukasema amefanya nini? Ameswaumu, amejiziwia, amejiziwia kufanya nini? Kuzungumza. Wa minhu qawlu Maryama, na katika hilo anakuja kauli ya Maryam alayha salam, mama wa Isa alayhi salam, sawa, ambayo imekuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pindi ambapo aliporejea kwa watu wake akiwa na mtoto mchanga mdogo, na akawa ameiweka nadhiri akisema ya kwamba inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan, bimaana anasema kwamba nimeweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kufanya nini? Ya kufunga. Hapa saumu inakuja kwa maana ya kujizuia, bimaana ya kujizuia, falan ukallima alyawma insiyan, kwa hiyo leo sintozungumzisha binadamu yoyote, maana sintomzungumzisha mtu, bimaana alijizuia kutokana na kufanya nini? Na kuzungumza. Hii ni maana ya saumu kilugha, ni kujiziwia, sawa. Na ndio maana mtu ambaye amejizuia labda kuzungumza tunasema huwa saimun, bimaana amefunga, bimaana amejizuia kufanya nini? Amejizuia kuzungumza. Hiyo ni maana ya kilugha. Tukija katika maana ya kisheria, sawa, wanasema kwamba imsakun ni mtu kufanya nini? Kuziwia, kujiziwia jamia nahari anil mufattirati min insanin mahsusin ma'a niyya, ni mtu kujiziwia mchana mzima, jamia nahari, mtu kujiziwia mchana mzima kutokana na vile ambavyo vinavyofanya nini, vinavyomfuturisha mtu, maana vinavyoharibu swaumu ya mtu, sawa. Tafikia wakati tutazungumza vitu gani ambavyo vinavyoharibu swaumu ya mtu, sawa. Kufunga sio kujiziwia kula na kunywa tu, bali kuna vitu vingi sana ambavyo mtu Unajizuia navyo ili usije ukajikuta umeiharibu saumu yako. Kwa hiyo saumu kisheria ni mtu kuweza kujizuia, mchana mzima kutokana na vile ambavyo vinavyofungua au vinavyoharibu saumu ya mtu. Kwa mtu gani? Mtu gani ambaye analazimika kufanya hivyo? Kwa mtu ambaye ni makhsus, mtu ambaye ni makhsus, mtu ambaye hasa ambaye ni wajibu kwake kutekeleza hilo jambo, au mtu ambaye anaweza kutekeleza hilo jambo. Maaniya, pamoja na nini? Pamoja na nia. Bimaana mtu hawezi kufunga, hawezi kutekeleza ibada ya swaumu bila nini? Bila nia, haiwezekani. Sawa, haiwezekani utekeleze ibada ya swaumu bila nia. Hii ni maana ambayo imeletwa katika kitabu hichi Al-Ihkam, Sharh Umdat Al-Ahkam. Na pia vile vile tukitazama katika kitabu Ash-Sharh Al-Mumti' cha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ameleta taarifu ya swaumu akasema ya kwamba swaumu kisheria ni at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, bi maana ni mtu kumwabudu Allah, ni maana ni ibada ambayo mtu anaitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bil imsaki anil akli washurbi, kwa mtu kujiziwia kula na kunywa, wasairil mufattirati, pamoja na vingine katika vitu ambavyo vinavyofanya nini, vinavyotengua swaumu. Min tulu'i alfajri, kuanzia alfajiri, pindi ambapo alfajiri itakapochomoza, ila ghurubi shamsi, mpaka pale ambapo jua litakapozama. Tayib, hii ni taarifu ambayo aliileta Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Sharhul Mumti'. Naam, ndugu zangu, pointi ya kwanza hiyo tumeimaliza katika kuleta taarifu ya swaumu kilugha na kisheria. Tunaingia pointi ya pili. Tunaingia pointi ya pili ambayo tunazungumzia kuthibiti kwa ibada ya swaumu katika sheria. Kuthibiti kwa ibada ya swaumu katika sheria. Ndio hapa Shekhe anasema ya kwamba wasiyamu mashru'un bidalalati alkitabi wassunnati walijma'i, na kwamba swaumu imewekwa katika sheria kwa dalili za kitabu na sunna na ijma' ya ulama. Sawa. Famin alkitabi qawluhu ta'ala, katika kitabu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kauli yake Allah anasema ya kwamba enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa walivyowajibishiwa waliokuwa kabla yenu, ili muweze kufanya nini? Ili muweze kuupata uchamungu, ili muweze kuingiza uchamungu ndani ya nafsi zenu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 183. Hii ni dalili ya kwanza kabisa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inathibitisha uwepo wa ibada ya saumu katika sheria. Wa mina sunna, na katika sunna za Mtume Muhammad sallama anasema ya kwamba ahadithun kathira, ahadithu kathiratun, bimaana kuna hadithi nyingi sana ambazo zimethibiti za kuelezea ibada ya saumu. Minha hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, miongoni mwa hizo hadithi kuna hadithi ya Abu Huraira katika kisa cha Jibril, fi qissati Jibril alayhi salam, katika kisa cha Jibril alayhi salam anasema kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam barizan yawman linnas, ya kwamba siku moja Mtume Muhammad sallama alikuwa amekaa na watu wake, yuko mbele Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake. Fa atahu Jibril, Jibril akamjia. Kuna yale ambayo yaliyojiri pale katika hiyo hadithi. Imefikia wakati Jibril anamuuliza Mtume, anamwambia mal islamu, ni nini Uislamu? Uislamu ni nini? Mtume akamjibu akasema ya kwamba alislamu, Uislamu, an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushrika bihi shay'a, Na wala usimshirikishe na chochote. Umwabudu Allah peke yake, wahdahu, yeye mwenyewe, wala usimshirikishe na chochote. Rabbul Izzati wal Jalal. Watuqima salata, na usimamishe swala. Watuaddiya zakata almafruda, na utekeleze zaka ya lazima ya faradhi. Watasuma Ramadhana, na ufunge nini? Na ufunge Ramadhani. Hapa Mtume anauzungumzia nini? Anazungumzia Uislamu. Ndio katika kuzungumzia Uislamu akazungumzia na ibada ya nini? Ya saumu. Watasuma Ramadhana, na kufunga nini? Na kufunga Ramadhani. Hata pia vile vile ukitazama katika hadithi kutoka kwa Ibni Umara sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya kwamba innal islama buniya ala khamsin, hakika Uislamu umejengeka kwenye mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa iqami salati, na kusimamisha swala. Wa itai zakah, na kutoa zaka. Wa siyami Ramadhana, na kufunga saumu ya Ramadhani. Nasikia ibada ya saumu imekuja katika hadithi hiyo. Wa haji albaiti, na kufanyeje? Na kufanya hija kwenye nyumba tukufu, kwenye Alkaaba pale, mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija. Walhadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii iko katika hadithi ambazo alizikusanya al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim rahimahumallahu ta'ala. Wallafdhu lahu, na lafdhi hii ya hadithi ni ya Imamu Muslim. Tayib. Kwa hiyo zipo riwayat nyingi katika hadithi ambazo zinakutania kwenye maana takriban maana moja, sawa. Kama ile hadithi ndefu ambayo tulianza kuizungumzia, kuna upokezi mwingine ambao nasema ya kwamba Jibrili alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadu akhbirni anil islami, nielezee kuhusu Uislamu. Sawa, katika ile hadithi ambayo tulizungumza ile ya kwanza, Jibrili alimwambia Mtume mal islamu, Uislamu ni nini? Sawa. Na katika riwaya hii nyingine anamwambia ya Muhammadu, ewe Muhammadi, akhbirni anil islam, nipe habari, nijuze kuhusu Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema akimjibu Jibril akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Wa tuqima salata, na usimamishe swala. Baada ya kushahidilia usimamishe swala, watutia zakata, na utoe zaka, watasuma Ramadhana, na ufunge nini? Na ufunge Ramadhani. Makusudio yetu hayo. Watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na uweze kutekeleza ibada ya hija, kutembelea nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba, ikiwa kwamba utaweza, basi njia ya kwenda huko ipo, we nenda. Kama utakuwa una uwezo, basi nenda huko ukatekeleze ibada ya hija. Hili ni jambo likubwa sana. Tayib. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote tunakuja kuona kama katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti uwepo wa ibada ya swaumu wa ibada ya swaumu katika sheria. Tayari hilo limewekwa, limethibitishwa kwa kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na pia vile vile wanasema ya kwamba wal ijma'u munaqidun ala mashru'iyyatihi wa fardiyatihi. Na pia vile vile ijmaa ipo, ijma'u ya ulama ya kwamba wamekubaliana ya kuwa jambo hili, ibada hii ya siyamu ipo katika sheria na ulazima wake pia katika sheria. Ni jambo ambalo lipo na ni lazima mtu kufunga saumu Ramadhan. Japokuwa kuna ibada, kuna saumu ambazo ni katika sunna, ni katika saumu za sunna. Tayib. Hakadha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lipo na limethibiti kisheria, na hii ijmaa imetajwa na wengi katika ahlul ilm akiwemo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na wengine wengi katika ahlul ilm. Tayyib, ukitaka kuyathibitisha hayo tembelea katika kitabu Siyamu kwenye kitabu Sharhul Umda cha Ibn Taymiyyah, na pia vile vile tazama katika kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, na katika kitabu Bidayatul Mujtahidi cha Ibn Rushdin.
Naam. Kwa hiyo hapa hii pointi ya pili ambayo tunaizungumzia ni uthibitisho au dalili za kuonyesha kuwa ibada hii ya saumu ni ibada ambayo imethibiti kisheria katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile ijma'ul ulama. Hiyo ni pointi ya pili ambayo tumeizungumzia katika darasa letu la leo. Ama pointi ya tatu ambayo tutaizungumzia ni aqsamu siyami, bimaana mgawanyiko wa saumu. Sawa, saumu sio moja, sawa, kuna mgawanyiko. Saumu zinatofautiana na namna jinsi zinavyokwenda zinatofautiana, ndivyo jinsi unakutana hukumu ya kisheria inakwenda inabadilika tofauti tofauti kidogo kidogo. Tayib, yanqasimu siyamu au yanqasimu saumu ila qismain, saumu inagawanyika mara mbili. Sawa, saumu inagawanyika mara mbili. Kuna migawanyiko miwili ya saumu. Mgawanyiko wa kwanza, as-saumu al-ma'muru bihi shar'an, saumu ambayo imeamrishwa kisheria. Saumu ambayo imeamrishwa kisheria, bimaana saumu ambayo ni saumu ambayo ni ya lazima, saumu ambayo ni ya lazima. Na hii saumu wa huwa qismani, na hii saumu na yenyewe iko na aina mbili, imegawanyika mara mbili. Hii saumu ya lazima, saumu ya lazima ambayo imeamrishwa kisheria iko na qismu mbili. Alqismu alawwal, qismu ya kwanza au mgawanyiko wa kwanza, as-saumu alwajibu, ni saumu ya wajibu, saumu ya wajibu ambayo saumu hii ya wajibu ni saumu ambayo ipo na aina mbili. Aina ya kwanza ni wajibun bi asli shar'i, kuna saumu ambayo ni wajibu kwa asili ya kisheria, kwa maana kwa dalili ya kisheria ambayo imelazimishwa, iko na asli katika sheria hii, imekuwa wajibu bila kuwepo labda sababu fulani kutoka kwa mtu labda kutekeleza jambo fulani. Na ndio maana wakasema ya kwamba ni saumu ambayo inakuwa ni wajibu bighairi sababin min almukallafi, saumu ambayo ni wajibu bila sababu ya mtu ambaye ni mukallafu, mtu ambaye sheria tayari imemsimamia, sawa, mtu bila sababu kutoka kwake, saumu ambayo imekuwa wajibu bila sababu kutoka kwake. Kwa mfano tuseme saumu Ramadhani, tuchukulie saumu ya mwezi wa Ramadhani, sababu ya kuwajibishwa saumu ya Ramadhani ni wewe ndio ulifanya kitu ndio ikawa sababu saumu ya Ramadhani ikawa wajibu. Umeikuta hivyo hivyo ni wajibu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo saumu ambayo imeamrishwa kisheria, sawa, inagawanyika mara mbili. Kuna saumu ambayo ni ya wajibu kwa asili ya kisheria, saumu ambayo ni wajibu kwa asili ya kisheria bila sababu yoyote ile ambayo mtu anakuwa ameitekeleza ili saumu hiyo iwe wajibu kwake kuitekeleza. Tayeb, na saumu hiyo ni saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani kama alivyosema Ibn Abdil Barri, anasema ya kwamba wa ajma'a al-ulama ala an la farda fi sawmi ghayru shahri Ramadhan, na maulama wamekubaliana ya kuwa hakuna ulazima katika saumu, bimaana hakuna saumu ya faradhi ghairu shahri Ramadhan, isipokuwa saumu ya mwezi wa nini? Wa Ramadhan. Hiyo kauli utaikuta katika kitabu At-Tamhid, na pia vile vile ukitazama kauli ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Majmu', anasema ya kwamba la yajibu saumun ghairu Ramadhan, hakuna saumu yoyote ile ambayo inakuwa wajibu kinyume na Ramadhani. Hakuna saumu ya wajibu kinyume na nini? Na Ramadhan, bi asli shar'i bil ijma', kwa asili ya kisheria. Tukisema saumu inakuwa wajibu kwa asili ya kisheria, ndugu zangu tuelewane. Tukisema saumu hii ni wajibu kwa asili ya kisheria, bimaana ipo hivyo hivyo katika sheria, imehukumiwa kuwa ni wajibu bila kungoja eti sijui kuna sababu ya wewe eti umefanya kitu ndio saumu hiyo ikawa wajibu kwako kuifanya. Sawa? Hapana. Tutakuja kuelewa vizuri kwenye aina ya pili ya saumu ambayo imeamrishwa kisheria, ambayo ni saumu ambayo ni wajibun bisababin min almukallafi, saumu ambayo inakuwa ni wajibu kutokana na sababu yenye mtu aliitekeleza, kutokana na sababu ambayo mtu aliifanya.
Ambayo inakuwa ni wajibu kisheria ni ile ambayo haingoji sababu yoyote ile, ni wajibu tu, imehukumiwa hivyo, ni wajibu kutekeleza. Mfano saumu ya Ramadhani, kama Allah alivyosema katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum, mmefaradhishiwa kufunga nini? Kufunga saumu. Mmefaradhishiwa kufunga saumu kama alivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Sasa hii saumu hii ambayo tumefaradhishiwa saumu Ramadhani tufunge, sawa? Je, kuna sababu yoyote ile ambayo mimi na wewe tumefanya? Kuna kitu chochote kile ambacho tumefanya sisi ndio ikawa sababu ya kufaradhishwa Ramadhani? La, bimaana ipo hivyo kisheria ya kwamba saumu hiyo ni nini? Ni wajibu. Sasa panakuja sasa saumu nyingine ambayo ni ya wajibu kweli, lakini sio wajibu ambayo ni asili katika sheria iko hivyo. Ni kitu ambacho mtu amekifanya, kuna sababu ndio saumu hiyo ikawa wajibu kwako kufanya nini? Kuitekeleza. Sawa? Wa kwanza akasema, ndio akasema kwamba wa huwa saumu an-nadhiri, na ni saumu hiyo ni saumu ya nadhiri. Mfano mtu umeweka nadhiri ya kwamba mimi nitafanya nini? Nitafunga. Nitafanya nini? Nitafunga. Au jambo langu fulani likiwa hivi nitafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu ya nadhiri, mtu ameweka nadhiri ya kufunga. Kwa hiyo ukiweka tu nadhiri ya saumu moja kwa moja, hii saumu kwako inafina kuwa wajibu. Ni nadhiri, ni lazima uitekeleze. Sawa? Kwa hiyo saumu hii imekuwa wajibu kwako kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeweka nadhiri. Usingeweka nadhiri haingekuwa wajibu. Maana sababu imetoka kwako. Sawa? Au wal kafarat, saumu za nini? Za kafara. Saumu za nini? Za kafara. Kama vile kafara ya jimaa mchana wa mwezi wa Ramadhani, mtu ni mke na mume wamefanya jimaa mchana wa mwezi wa Ramadhani, kuna kafara ambayo mtu anasema siyamu shahraini mutatabi'ain, kufunga saumu ya miezi miwili ya kufuatana. Sawa, kabla wao hawajafanya ile sababu ya wao kuwajibishiwa ile saumu, ile saumu ilikuwa ni wajibu? Ilikuwa sio wajibu. Bi maana hii ni saumu ambayo ni ya wajibu kutokana na sababu ambayo aliyoitekeleza mtu. Kuna kitu ambacho mtu amekitekeleza ndio ile saumu ikafika inakuwa nini? Ikafika inakuwa wajibu kwake. Umeweka nadhiri, ile saumu ya nadhiri imefika inakuwa wajibu. Umeweka nadhiri ya kuwa utafunga. Sawa? Au umefanya jambo fulani ambayo kafara yake ni saumu. Kwa hiyo wewe ndio ulisababisha kufaradhishiwa ile saumu ambayo unalazimika kufanya nini? Kuitekeleza. Sawa? Hakadha. Na saumu za kafarat insha Allah tutakuja kuzizungumzia, zipo nyingi. Kuna kafara adh-dhihar, kuna kafara ya jimaa ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sawa, kafarati zipo nyingi. Tayib. Walqada, na pia vile vile kulipa saumu ya kulipa, si ndio? Bi maana ni kitu ambacho ulikifanya ukawa unawajibika kulipa saumu fulani. Sawa. Wewe mtu haukufanya sababu yoyote ile ya kukulazimisha wewe au ya kuwajibisha wewe kulipa saumu fulani. Utalazimishwa na sheria tu, unalazimika kulipa. Ulipe saumu ambayo haukusababisha wewe kuwa na deni. Sawa? Kwa hiyo wewe kama wewe kuna kitu ambacho utakuwa umekifanya mpaka ulazimishwe wewe kutekeleza ile saumu ya kufanya nini? Ya kulipa. Lakini kwenye asili ya kisheria saumu ya qadha haipo eti moja kwa moja tu eti iingie bila sababu yoyote ile. Bi maana patakuwa kuna kitu, ima kuna jambo fulani ambalo ulilifanya, labda ulikula mchana, sawa. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu kwako kutekeleza ile saumu, kuilipa. Kwa hiyo ile saumu imekuwa ni wajibu kwako kutokana na sababu ya kitu ambacho ulichokifanya wewe. Sio kwamba imekuwa wajibu kwa asili ya kisheria bila sababu yoyote ile. Saumu ambayo iko wajibu kwa asili ya kisheria ni sisi tuliikuta hivyo hivyo bila sababu yoyote ile ambayo sisi tumefanya mpaka tuwajibishiwe jambo hilo. Nadhani tunaelewana vizuri. Hakadha. Kwa hiyo hii ndiyo migawanyiko miwili ambayo inapatikana kwenye aina ya kwanza ya swaumu au mgawanyiko wa kwanza wa swaumu ambayo ni asiyamu alma'muru bihi shar'a, swaumu ambayo imeamrishwa kisheria. Sawa ndugu zangu, swaumu ambayo imeamrishwa kisheria imegawanyika mara ngapi? Nimesema mara ngapi? Mara mbili. Swaumu ambayo imeamrishwa kisheria ambayo ni amri kuitekeleza kisheria imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna ile ambayo yenye ni wajibu bila sababu yoyote ile, maana asli katika sheria imewajibishwa hivyo, kama swaumu ya Ramadhani.
Sawa? Na kuna ile ingine ambayo ni wajibu pia vile vile, lakini ni wajibu kutokana na sababu ambayo mtu anakuwa ametekeleza kitu ambacho fulani mtu amekifanya, ndio ile saumu ikafikia na kuwa wajibu kwake kufanya nini? Kuitekeleza. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kuzungumza kipengele cha kwanza cha swaumu ambayo ni al-ma'muru bihi shar'an, swaumu ambayo imeamrishwa kisheria, swaumu ya lazima. Tayib. Ama swaumu ya pili ni as-saumul mustahabbu, swaumu ya mustahabu, maana swaumu ya sunna, sawa? Saumu tatawwu, saumu ya sunna. Na saumu ya sunna pia vile vile na yeye imegawanyika mara mbili. Mgawanyiko wa kwanza wa saumu ya sunna ni saumu tatawwu'il mutlaq, ni saumu ambayo ni ya sunna ambayo ni mutlaq, yani bimaana ipo hivyo hivyo katika sheria, ipo hivyo hivyo, ambayo wanasema ya kwamba huwa ma jaa fi nususi ghaira muqayyadin bizamanin muayyanin, ni saumu ambayo imekuja katika sheria, imekuja kwa dalili, kuna dalili ya saumu hiyo, lakini haiko muqayyad, haikuwekewa taqyidi ya muda fulani ya kutekeleza. Ni saumu ambayo mtu unaweza ukataka ukafunga. Tuseme kwa mfano kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema man sama yawman fi sabilillah, mtu ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Mtu unaweza kaamua unasema mimi kesho nitafunga kwa ajili ya Allah. Sawa? Je, hii swaumu sheria ilikupangia muda eti lazima uifunge wakati fulani uifunge? A, ni swaumu, ni siamu ambayo ni mutlaq. Mtume anasema ya kwamba yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuweka mbali na moto wa jahannam miaka 70. Miaka 70 Allah atamuweka mbali na moto wa jahannam, yule ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hii ni saumu tatawwu almutlaq, ni saumu ambayo ni ya sunna, lakini haikuwekewa muda maalum ya kusema kwamba ni saumu hii, saumu ya mtu kufunga afunge siku fulani, kama ilivyokuwa labda kwenye saumu za bedha. Unasikia kuna maelekezo Mtume aliyatoa, kuna maelekezo ambayo Mtume alifanya aliyatoa wakati alimwambia sahaba wake Abu Dharr radhiyallahu anhu, anamwambia ya kwamba idha sumta shay'an min ash-shahr, ukifunga chochote ndani ya mwezi basi ufunge tarehe 13, 14 na 15. Unasikia Mtume ni saumu ya sunna kweli, lakini amemuelekeza wakati fulani ambao ni bora kuitekeleza hiyo saumu. Lakini kuna saumu ambayo ni mutlaq, ni ya sunna ambayo imeachiwa hivyo hivyo, mtu anaweza akafanya nini? Akaitekeleza kwa wakati wowote ule. Sawa, kama ilivyokuja katika ile hadithi ambayo tumeizungumzia, mtu ambaye atakayefunga kwa saumu ya siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamweka mbali na moto wa jahannam miaka 70. Kwa hiyo wakati wowote tu ule utajisikia una nguvu, unaweza ukafunga siku yoyote kwa ajili ya Allah. Sema kesho acha nifunge kwa ajili ya Allah subhanahu, nijikurubishe kwa Allah kwa ibada ya nini? Ya saumu. Sawa, unaona hii haikuwekewa wakati maalum, haikuwekewa wakati maalum. Nadhani tunaelewana vizuri. Sawa, hii ndiyo sunna ya kwanza katika ibada ya swaumu. Na hiyo swaumu ambayo yenye haikuwekewa wakati maalumu, mtu unaweza kuitekeleza wakati wowote ule, isipokuwa kwenye nyakati ambazo imekatazwa kufunga. Kuna nyakati ambazo imekatazwa kufunga. Sawa? Sio wewe umesikia hii hadithi ya Mtume anasema ya kwamba mtu ambaye mwenye atafunga siku moja kwa ajili ya Allah ujira wake ni kadha wa kadha. Wewe inafika siku ya Laidi unasema nataka nifunge, ni haramu. Mtume ameharamisha kufunga siku ya Laidi, isipokuwa siku ambazo imeharamishwa kufanya nini? Kufunga. Hauruhusiwi kufunga siku ya Laidi. Sio imani zimepanda sana, unasema bana, mimi nafunga mpaka siku ya Laidi bwana, hakadha nitafunga mpaka siku ya Laidi. Ndio imani sasa hiyo? Hapana, hiyo imekatazwa. Siku ya Laidi ni siku ya sherehe, watu kufurahi, kula na kunywa. Ni siku ya sherehe, watu kumtaja Allah, kufurahi, kula na kunywa, watu wanajiachia. Masha Allah. Sasa wewe tu unafunga siku ya Eid, hiyo ni siku ambayo imekatazwa. Siku ya Eid ni siku ambayo imekatazwa kufanya nini? Kufunga, kutekeleza ibada ya saumu. Zile siku ambazo imekatazwa kufunga usitekeleze ile saumu tatawwu almutlaq, ile saumu ya sunna ambayo haikuwekewa wakati maalum, usitekeleze. Usitekeleze ndugu yangu. Kwa hiyo una uhuru wa kufunga siku yoyote kwa ajili ya Allah, lakini zile siku ambazo zenye imekatazwa kisheria kutokufunga, usifungi ndani yake, kama siku ya Idi au kama siku ya Ijumaa. Sawa, siku ya Ijumaa kuna hadithi ambayo inakataza Mtume anakataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake, munfaridan, kuifunga peke yake. Mtu anafunga siku ya Ijumaa yenyewe peke bila kuiunganisha na siku fulani. Sawa, ima uifunge uiambatanishe na yaumu sabti, ufunge yau aljumaa wa sabti, au ni masail mengine ambayo sio maudhui yetu ambayo tutaizungumzia siku ya leo. Almuhimu mtu utambue ya kwamba kuna saumu ya sunna ambayo haikuwekewa wakati maalum. Unaweza ukaifunga wakati wowote isipokuwa tu zile nyakati ambazo imekatazwa kufunga. Mfano siku ya Laidi, usiamui kufunga siku ya Laidi, sheria haikuruhusu, hata kama utaamua we kufunga haikuruhusu. Tayib, hiyo ni aina ya kwanza ya saumu ya nini? Ya sunna. Aina ya pili ya saumu ya sunna ni saumu tatawwu'i almuqayyad, ni saumu ya sunna ambayo imefanyiwa taqyid, imewekewa wakati maalumu. Wa huwa ma jaa fi nususi muqayyadan bizamanin muayyanin, ni saumu ambayo imekuja katika nusus, dalili za kisheria ambayo imewekewa wakati maalumu, imewekewa wakati fulani maalumu. Kasaumi siti min Shawwal, kama saumu ya sita ya Shawwal, zile siku sita za Shawwal ni saumu ya sunna, si ndio? Sawa, lakini ni saumu ambayo imewekewa wakati maalum. Sawa, mfano tuko ndani ya mwezi wa Shaabani hivi, sawa? Wewe tuko ndani ya mwezi wa Shaabani afu unaamua sasa nataka nifunge Shawwal, vipi hapo? Inakubalika? Ni saumu ya sunna, lakini sio saumu ambayo iliachiwa hivyo hivyo mtu unaweza kufunga wakati wowote ule. Ni saumu ambayo iko na wakati wake maalum ambao umewekwa. Na kama hizi tumezungumzia kuhusu saumu ya bedha, sawa? Saumu ya bedha ambayo ni mtu anaitekeleza tarehe 13, 14, 15. Ni sunna mtu kufunga siku tatu kila mwezi, sawa? Lakini kuna takyidi ambayo ilipatikana katika hadithi nyingine, Mtume anaelekeza ya kwamba bora zaidi mtu akifunga siku tatu kila mwezi afunge tarehe 13 na 10 na ngapi? Na 14 na 15. Bi maana kuna takyid fulani ambayo imewekwa, bi maana muda fulani ambao umewekwa ya kufunga saumu hiyo. Ndio hapa akasema ya kwamba kama saumu ya sita ya Shawwal, wa yaumayil ithnaini wal khamis, na kufunga siku mbili, siku ya al-ithnaini, siku ya Ijumaa tatu na siku ya Alhamis, siku ya Ijumaa tatu na siku ya Alhamis, na kufunga siku mbili, siku ya Ijumaa tatu na Alhamis, lundi na jeudi, watu wanafunga saumu hiyo, sawa. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kusema kwamba ile saumu ya Alhamisi unasema mimi Alhamisi siifunge Alhamisi, nataka niirushe au nitangulize niifunge Ijumatano, inakubalika? Hiyo ni saumu ya sunna kweli, lakini imewekewa ni saumu tatawwu almuqayyad ambayo imewekewa wakati maalum, imewekewa wakati maalum. Tayib, wa yaumi Arafa, au saumu ya siku ya Arafa, wa yauma Tasua wa Ashura, au kufunga siku ya Tasua na Ashura, tarehe 9 na tarehe 10 ndani ya mwezi wa Muharram, sawa? Tarehe 9 na tarehe 10, Tasua pamoja na Ashura. Tayib, ndugu zangu, aina ya kwanza hii ya saumu za faradhi, yani maana saumu za lazima, zimegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna saumu ambayo ni ya lazima kwa asli, bi asli ash-shar'i, kwa asili ya kisheria, bi maana bila sababu yoyote ile, sawa, kama saumu ya Ramadhani. Na kuna saumu ambayo ni ya lazima kwa sababu ya kitu fulani mtu alichokifanya, bisababi min almukallaf, kwa sababu fulani ambayo mtu aliifanya, Kama vile mtu tulileta mfano kama jimaa mchana wa Ramadhani, sawa. Mtu huyu itakuwa ni wajibu kwake kufunga ile kafara, kutekeleza ile kafara ya shaharaini mutatabi'ain, miezi miwili ya kufatana. Kwa hiyo asingefanya kile kitendo, asingefanya sababu ile, je, ile saumu ingekuwa ni lazima kwake? Kwa hiyo ile saumu ni imekuwa lazima kwake kwa kitendo fulani ambacho alichokifanya.
Kwa hiyo tunapata migawanyiko miwili swaumu ya wajibu. Kuna ambayo ni wajibu bila sababu yoyote ile tu, ni lazima tu kama swaumu ya Ramadhani, na kuna ile ambayo inakuwa wajibu kwa sababu ya kitu fulani ambacho mtu umekifanya. Na swaumu ya sunna pia vile vile na yenyewe imegawanyika. Kuna sunna ambayo yenyewe haikuwekewa wakati maalumu na kuna sunna ambayo imewekewa wakati maalum. Hakadha. Huo ndio ufupizo wa pointi hii ambayo tuliokuwa tunaizungumzia. Sasa baada ya kuitazama swaumu ambayo imeamrishwa kisheria, kuna swaumu nyingine ambayo ni as-saumul manhiyu anhu shar'an, saumu ambayo imekatazwa kisheria, saumu ambayo imekatazwa kisheria. Saumu ya kwanza ni saumun muharramun, ni saumu ambayo imeharamishwa, saumu ya haramu moja kwa moja. Wadhalika mithlu saumi yaumil idain, na mfano wake saumu ya kufunga siku ya Idi mbili, Idul Fitri wa Idul Adha, ni haramu moja kwa moja, imeharamishwa kufunga siku hizo. Sawa, hauruhusiwi kufunga kwa aina yoyote ile, kufunga katika hizo siku, hata kama uko na madeni sijui labda ya Ramadhani ya nini, hauruhusiwi kufunga siku ya Idi, iwe Idi Idul Adha au Idul Fitri. Na kuna saumu ambayo ni makuruhu, maana saumu ambayo haipendezi, mithlu saumi yaumi Arafa lilhajj, kama saumu ya siku ya Arafa kwa mtu ambaye yuko hija. Sisi ambao wenye tunakuwa labda hatuko hija, sisi tunafunga Arafa na ni sunna kwetu tunatekeleza, alhamdulillah. Lakini wale ambao wako kwenye ibada ya hija, sawa, sio lazima kwao kufunga na jambo, na wala sio kusema eti ni sunna kwao kufunga, hapana, bali ni hiyo wameipa hukumu ya makuruhu, ni jambo ambalo halipendezi mtu yuko kwenye hija kule afunge siku ya Arafa, isipokuwa wale ambao wenyewe hawapo kwenye hija ndio ambao watakao kufanya nini, watafunga siku ya nini, ya Arafa. Ni sunna kwa yustahabu lahum, inapendeza, ni sunna kwao kufunga siku ya Arafa. Lakini kwa yule ambaye mwenye yuko hija ni makuruhu, haipendezi yeye kufanya nini, kufunga siku ya Arafa. Tunaelewana vizuri? Hizi ni aina za nini, za swaumu, na kila moja ina hukumu yake, kila moja ina hukumu yake kisheria. Tayib, al-adhan. Kwanza tumeleta taarifu ya swaumu, utambulisho wa swaumu, maana yake kilugha na kisheria. Pointi ya pili tumeleta uthibitisho, kuthibiti kwa swaumu ndani ya sheria katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ijmaa ya ulama. Na pia jambo la tatu tumeleta aina za nini, za swaumu au mgawanyiko wa swaumu. Pointi nambari 4 ambayo tunakwenda nayo ni tunakuja kuona marahil, yani bimaana hatua, namna swaumu ilivyofaradhishwa, namna swaumu ya Ramadhani ilivyofanya nini, ilivyofaradhishwa. Bila ya shaka saumu ya Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, baada ya Mtume kutoka Makka kuhamia wapi? Madina. Sawa, mwaka wa pili Hijiria ndio swaumu imefanya nini, imefaradhishwa kama ilivyokuja katika kitabu Zadul Ma'ad. Na pia vile vile saumu ya kwanza kabisa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kuweza kuitekeleza kabla ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani ni saumu Ashura, ni saumu ya Ashura. Na ile saumu ya Ashura ambayo tunafungaga mwezi wa kwanza tarehe 10, mwezi wa Muharram tarehe 10, ile saumu kabla Ramadhani haijafaradhishwa, ile ilikuwa ndiyo faradhi ambayo ilikuwepo. Ile ilikuwa ni faradhi saumu ile kufanya nini, kuitekeleza kama ilivyothibiti kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya, ya kwamba siku ya Ashura ilikuwa ni siku ambayo wanaifunga Makuraishi fil jahiliya, bimaana wakati wa jahiliya walikuwa wanaifunga saumu hiyo. Wakana nabii sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na mtume alikuwa anaifunga hiyo saumu ya Ashura tarehe 10 mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza.
Na Mtume alikuwa anaifunga. Falamma qadima almadinata swamahu, na pindi ambapo alipofika Madina Mtume akafunga saumu hiyo ambayo ni saumu ya nini? Ya Ashura, na ilikuwa ni lazima kuitekeleza. Wa amara bisiyamihi, Mtume akuifunga tu peke yake pindi ambapo alipokuwa Madina, na akaamrisha masahaba zake wafanye nini? Waifunge. Akawaamrisha, sio kusema eti aliwaruhusu au labda akawahimiza, aliwafanya nini? Aliwaamrisha. Bimaana kabla ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani, saumu ambayo ilikuwa ni ya faradhi ni saumu gani? Ni saumu ya Ashura, ndio ilikuwa saumu ya lazima hiyo. Sasa Mtume alipofika Madina akaanza kuifunga saumu ya Ashura, na pia vile vile na akaamrisha maswahaba zake waweze kuifunga. Falamma nazala Ramadhanu kana man shaa samahu wa man shaa la yasumuhu, pindi ambapo aya ya kufaradhisha Ramadhan ambayo ni aya katika Suratul Baqara ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wakati aya inateremka ya kufaradhisha saumu ya Ramadhan, Mtume saumu hiyo ikawa tena sio lazima. Kana man shaa swamahu, ikawa anayetaka kufunga saumu ya Ashura anafunga, wa man shaa la yasumuhu, na asiyetaka hafai nini? Haifungi. Kwa hiyo ule ulazima ukawa ni kwenye saumu ya Ramadhani, saumu ya Ashura ikawa tena sio faradhi. Baada ya kufaradhishwa mwaka wa pili saumu ya nini? Ya Ramadhani, mwaka wa pili Hijiria. Tayib, wal hadithu rawahu al-Bukhari wa al-Imam Muslim rahimahumallahu ta'ala. Na tazame hadithi kutoka kwa Jabir ibn Samurata radhiyallahu anhu qal, sema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muruna bisiyami yaumi Ashura. Jabir ibn Samura anasema ya kwamba Mtume alikuwa anatuamrisha kufunga saumu ya Ashura. Mtume alikuwa anatuamrisha kufunga saumu ya siku ya nini? Ya Ashura. Hii ni dalili tosha ya kwamba kabla ya Ramadhani saumu ya Ashura ilikuwa ni faradhi. Mtume alikuwa anawaamrisha. Wayahuthuna alaihi, na akawa anatuhimiza kuitekeleza hiyo saumu. Wayataahaduna indahu falamma furida Ramadhan, pindi ambapo ilipofaradhishwa saumu ya Ramadhan, lam ya'murna, hakutuamrisha kutekeleza tena saumu ya nini? Lam ya'murna, hakufanya nini? Hakutuamrisha tena kutekeleza saumu ya nini? Ya Ashura, hatukulazimishwa tena, sawa. Wala yanhana, na wala hakutukataza. Kwa hiyo maadamu hakuwaamrisha tena wala hakuwakataza, bi maana imefika kuwa ni sunna, imefika kuwa nini? Sunna, baada ya kufaradhishwa swaumu ya Ramadhan. Wal hadithu rawahu al-Imamu Muslim. Hadithi hii ipo katika hadithi ambazo alizozikusanya al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, kwa ikiwa ni hadithi 1128. Tayib. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya jambo hilo kuwepo, ikawa sasa swaumu ya Ramadhani ikawa imefaradhishwa mwaka wa pili Hijiria, na swaumu ya Ashura ikabakia kuwa ni swaumu ya nini? Ni swaumu ya sunna. Na kufaradhishwa swaumu ya Ramadhani haikuwa hivi kama jinsi tunavyoifunga sisi. Wakati swaumu ya Ramadhani inafaradhishwa mwaka wa pili, haikukuwa inafungwa kama jinsi tunavyofunga sisi, ni tofauti. Kuna marahil, kuna hatua namna saumu ya Ramadhani ilikwenda inafaradhishwa. Marhala ya kwanza, almarhalatul ula, hatua ya kwanza ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhani ni marhalatu takhyir, ni hatua ya khiari. Hatua ya nini? Ya khiari. Maana ni faradhi, lakini kuna khiari ambayo mtu amewekewa, ima kufunga Ramadhani au kufanya kadha wa kadha wa kadha. Tayib. Kwa hiyo mtu amewekewa at-takhyiru baina as-sawmi wa au al-iftar ma it'ami miskinin an kulli yawmin. Amewekewa khiari baina ya kufunga au kulishiza maskini. Anakula mchana lakini analishiza nini? Analishiza maskini kila siku.
Ndio ikawa hatua ya kwanza swaumu wakati ilifaradhishwa mwaka wa pili, walikuwa wanafunga hivyo. Sawa, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanaofanya nini, wanaoweza kufunga swaumu, wanaoweza kufunga swaumu, au labda anaona kwamba atapata uzito wa yeye kuweza kufanya nini, kufunga, amepewa takhyir, amefanywa nini, takhyir ya kwamba alishize nini, alishize maskini. Hii ilikuwa ni marhala ya kwanza, ilikuwa ni marhala ya kwanza, hatua ya kwanza, ima kufunga, na kama haufungi unalishiza maskini. Maana ukiwa na uwezo wako, una uwezo wa kufanya nini, wa kusema mimi sifungi, mimi leo sifungi, nitalishiza maskini. Mtu afungi analishiza maskini, sawa. Kesho sifungi, nitalishiza maskini. Kesho anaacha kufunga, analishiza nini? Analishiza maskini na anaacha kufunga. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakati huo watu ambao walikuwa wako na uwezo kidogo, unakutana mtu hataki kufunga, yeye analishiza tu maskini, afungi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum. Kwa hiyo yule ambaye mwenye atakayejitolea kheri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akalishiza maskini au akazidisha, basi itakuwa ni kheri kwake. Wa antasumu khairun lakum, na pia vile vile na ikiwa kwamba mtafunga itakuwa ni bora, itakuwa ni bora kwenu, in kuntum ta'lamuna, ikiwa kwamba mnafanya nini, mnajua hilo. Sawa. Na ndio maana tunakuja kuitazama hadithi kutoka kwa Salama ibn al-Akwa, anasema ya kwamba lamma nazalat, pindi ambapo ilipoteremka aya hii, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, anasema kwamba kana man arada an yuftira wa yaftadiya, ilikuwa mtu ambaye anayetaka kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani na huku akitoa fidia ya kulishiza maskini, hatta nazalatil ayatu allati ba'daha fanasakhatha, mpaka pale ambapo ilipoteremka aya iliyokuja baada yake ikaifuta hiyo aya, hukumu ya hiyo aya ikafanya nini? Ikafutika. Anasema kana man arada an yuftira wa yaftadia, mtu alikuwa anataka, akitaka anakula na anafanya nini? Na analishiza maskini. Unakula mchana kisha unafanya nini? Unalishiza maskini. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza ya kufaradhishwa nini? Ya kufaradhishwa swaumu, mpaka pale ambapo palipokuja aya ambayo ilikuja baada yake. Aya ambayo ilikuja baada yake ni aya gani? Allah subhanahu wa ta'ala, minkum shahra falyasumhu, yule ambaye atakayeudiriki mwezi, maana ameshuhudia mwezi, mwezi wa Ramadhani umeingia, uko hai, uko mzima na uko na uwezo wa kufunga, falyasumhu, afunge. Bimaana hii ikawa ni lazima kwa kila mtu, hata kama uko na uwezo. Sio kusema mimi sifungi nitalishiza. Tayari hiyo hukumu imeondolewa. Allah akasema kwamba yule ambaye atakaye diriki mwezi akashuhudia mwezi afunge lazima. Sawa? Kwa hiyo hapa tunapata ibra au tunapata funzo ya kwamba hatua ya kwanza ya kufaradhisha swaumu ilikuwa ni hatua ya hiari. Ukitaka unafunga, na kama hautaki kufunga unaacha kufunga, alafu unalishiza nini? Unalishiza maskini. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza. Na pia vile vile Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Asharh al-Mumti' anasema kwamba waqad farada Allahu as-siyama fi sanati thaniyati ijma'an, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha swaumu mwaka wa pili hijiria, ijma' bimaana kwa ijma' ya ahlul ilm, bimaana hakuna khilafu katika hilo ya kwamba swaumu imefaradhishwa mwezi na mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili hijiria. Fasama an-nabii sallallahu alayhi wasallam 9 ramadhanat, Mtume akafunga Ramadhani ngapi? Mtume alifunga Ramadhani 9 katika uhai wake. Mtume alifunga Ramadhani ngapi? 9. Mtume alikufa mwaka wa ngapi? Mwaka wa 11, si ndio? Na Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo alifunga mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, nane, tisa, 10, mpaka mwaka wa 10. Kwa hiyo alifunga Ramadhani ngapi? 9. Alifunga Ramadhani 9 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Wa farada awalan ala takhyir baina siyami wal it'ami, Allah akawa amefaradhisha kwanza swaumu ala takhyir, kwa hiari, baina ya kufunga na kulishiza. Sawa, ndio ile tumesema, ikawa mtu akitaka anafunga au kama hataki anaacha kufunga analishiza tu. Sawa, hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza. Walhikmatu min fardhihi ala at-takhyiri at-tadarruj fi at-tashri'. Sikiliza Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, na hikma ya kuifaradhisha swaumu kwa hiari, hii hatua ya kwanza ya kufaradhisha swaumu ilikuwa ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni hikma ni at-tadarruju fi at-tashri', bimaana tadarruj, yani bimaana kupeleka kitu polepole katika sheria. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anakufaradhishia kitu lakini anakupa tadarruj, yani bimaana anakupeleka polepole mpaka akufikishe sehemu husika pole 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 pole, kwa sababu jambo linaweza likafaradhishwa moja kwa moja likawa lizito, lakini mtu anapelekwa polepole. Bana, hivi kwanza kuna khiari, ukitaka ufanye hivi, ukitaka ufanye hivi, kisha baadaye ndio inakuja sasa hukumu, hivi tena hakuna khiari ya kutaka ufanye, yani hivi ni lazima ufanye hivi. Sasa kwa hiyo hii ilikuwa ni atadarruju fi tashri' liyakuna ashalu fil qabul, liyakuna ashala fil qabul, ili jambo hilo liwe lepesi katika kufanya nini, kulikubali na kulipokea. Ibada ya swaumu, nyote mnajua kwamba ibada ya swaumu, mtu kufunga mwezi mzima, ni ibada ambayo maswahaba walikuwa hawaizoei. Sawa, walikuwa hawaizoei ibada hiyo. Mwaka wa pili sasa inafaradhishwa, Allah akaifaradhisha ala takhyiri, kwa hiari. Kwa sababu gani? Ili jambo hilo liwe lepesi kwao kufanya nini, kulipokea, liwe lepesi kwao kulipokea. Sawa, kama fi tahrimi alkhamri, kama ilivyokuwa katika kuharamisha pombe. Hata pombe haikuharamishwaga moja kwa moja, ilikuwa ni na yenyewe ilikuwa ni ala sabili tadarruj, ilikuwa ni hatua kwa hatua mpaka gisi ilifikiwa kuharamisha moja kwa moja, mpaka mtume ikafikia, mtume akaharamisha mwenye kuinywa amelaaniwa, mwenye kuinywa, mwenye kuiuzisha, mwenye kuibeba, yani maana kila kitu ambacho kinahusika na pombe yote hiyo imeharamishwa. Sawa, lakini ilianza ala sabili tadarruj, bimaana kwa tadarruj, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala sema wala taqrabu salata wa antum sukara, bimaana msikurubie swala hali ya kuwa mmefanya nini, mmelewa. Unasikia jinsi ilikwenda ina yani bimaana kinyume na wakati wa swala, wewe ukiwa umelewa kutajijua, lakini uchunge muda wa swala, muda wa swala usije ukaswali hali ya kuwa umefanya nini, umelewa. Bimaana walianza kuharamishiwa kwanza zile nyakati za sala, mtu asiendi kusali amelewa, mpaka ikafikia hatua wakaharamishiwa moja moja kwa moja, kama gisi Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia innama alkhamru wal maisir, anazungumzia yote, anasema kwamba ni rijsun min amali shaitan. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo limekwenda ala sabili tadarruj, na swaumu pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Wakati wa mwanzo, wakati swaumu inafaradhishwa, ilikuwa ni ala mimbabi takhyir, yani bimaana kuna ile hiari, mtu akitaka anafunga, wala kama hataki anaacha kufunga, kisha analishiza nini? Analishiza maskini. Haya ni maneno ambayo aliyaleta Sheikh Ibn Uthaymeen katika kitabu chake Asharh al-Mumti, akasema kwamba thumma ta'ayyana siyamu wa sarat al-fidyatu ala man la yastati'u as-sawma itlaqan, kisha swaumu ikawa sasa ni lazima kwa kila mtu. Ndio ile kauli ya Allah, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayediriki mwezi afunge. Yani maana hakuna masala ya kusema eti uko na uwezo utalishia tu maskini. Yani maadamu hata kama uko na uwezo, uko na hali gani, mwezi umeudiriki, funga, ni lazima ufunge. Sasa ikawa swaumu ikafika na kuwa lazima baada ya hiyo marhala, ikawa swaumu ni lazima, ikafika inakuwa ile fidia ya kulishiza maskini ni kwa yule ambaye mwenyewe asiyeweza kufunga itlaqan, moja kwa moja. Mtu ambaye asiyeweza kufunga moja kwa moja, sio kutokuweza kufunga tu, kwa sababu mtu unaweza kawa hauwezi kufunga lakini sio moja kwa moja, labda ni kwa wakati maalum, ni kwa wakati maalum, mfano labda kwa safari au maradhi, kama gisi Allah subhanahu wa ta'ala anasema man kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu. Mtu ambaye akiwa ni mgonjwa, wakati anakuwa yuko mgonjwa anakuwa anaweza kufunga, anakuwa hawezi, lakini kutokuweza kwake sio kutokuweza kwa moja kwa moja, ni kutokuweza kwa muda fulani, baadaye atakuwa sawa. Kuna matarajio kuwa atapona, atapona. Yuko na maradhi ambayo tunajua bana, haya ni maradhi ambayo mtu yuko na matarajio kuwa atapona. Kwa hiyo mtu huyu atakula, lakini baadaye akirejea katika hali iliyokuwa nzuri atafanya nini? Atazilipa zile siku. Sasa huyu kwake yeye hatolipa fidia, hatolipa nini? Fidia ya kulishiza maskini. Kwa mfano mtu umekamatwa na malaria. Malaria unakamata wiki moja, wiki mbili, unakunywa dawa umepona. Sawa? Usemi ya kwamba huu wakati mimi naumwa malaria nitalishiza maskini basi. Huu ni ugonjwa ambao kuna matarajio ya kupona. Kwa hiyo huyu utakula alafu utalipa baadaye. Lakini ikiwa ni ugonjwa ambayo hakuna matarajio, kuna mtu ambaye anaumwa ugonjwa ambao sawa, bi maana huu tunahesabu ya kuwa miaka yake yote ambayo inabaki hakuna mwaka atawezaka kufunga swaumu kwa haya maradhi. Sawa, bi maana yeye hawezi kufunga moja kwa moja ala al-itlaq. Hatuna matarajio ya kwamba ipo siku atawezaka kufunga mwaka wowote ule. Huyu mtu sasa yeye itakuwa saada yake, atakuwa analishiza tu maskini, atakuwa analishiza maskini. Iko na maradhi ya moja kwa moja ambayo hatawezaga kufunga. Sasa utafuta kusema eti atazilipa siku gani? Siku ya kiyama. Atazilipa kaburini? Hapana. Huyu anafika anafanya nini? Analishiza maskini. Tena na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa ujira wake, mashaallah, atamlipa ujira wake. Sawa, kutokana na dharura ya maradhi ambayo aliyokuwa nayo. Lakini wewe tu umekamatwa tu labda tu na kagripe, umekamatwa na malaria au unaumwa maradhi ambayo yenye unajua hata baada ya miezi kadhaa utapona, utarudia kwenye hali yako ya kawaida, utapata tena uwezo wa kufunga. Wewe usilishizi maskini, kula utalipa baadaye Ramadhani kisha. Tumeelewana ndugu zangu? Naam. Kwa hiyo marhala ya kwanza imeisha ya swaumu, ya kwamba ni ala sabili takhyir au yani maana kwa njia ya khiyar. Sawa, ukitaka unafunga, ukitaka unakula, alafu unalishiza maskini. Marhala ya pili, hatua ya pili, baada ya Allah kuifaradhisha swaumu hiyo kwa namna hivyo, hatua ya pili ikawa ilzamu almustati'i bisawmi wa raf'u takhyiri, kumlazimisha kila ambaye anayeweza afunge na kuondoa nini? Hiari. Hiari ikaondolewa kwenye hilo jambo. Kila ambaye anayeweza akalazimishwa kufanya ni kufunga. Tulisoma ile aya ya 180 na ngapi? Na 84 Suratul Baqara. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan, mpaka ikafika Allah anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kwa hiyo yule ambaye atakayeshuhudia mwezi, atadiriki mwezi, mwezi umemkuta, anaweza kufunga, afu ni lazima ufunge. Hakuna tena cha hiari eti unaona mimi niko na kauwezo nitalishiza maskini alafu nile mchana. Yani hapo ni lazima uwe sijui ukoje, utafunga. Isipokuwa Allah akasema waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye na yule ambaye atakayekuwa mgonjwa miongoni mwenu au yuko safarini atalipa kwenye siku zijazo, siku za mbele, baada ya Ramadhani atalipa. Sawa, kwa wale ambao watakuwa ni wagonjwa au wako kwenye safari. Lakini kwenye ugonjwa kuna utofauti. Kuna yule ambaye kuna maradhun mustamirun, ugonjwa wa kuendelea, hakuna matarajio kuwa atapona na wala hatowezaka kufunga, huyo hukumu yake iko kule kule kwenye fidia, atalishiza maskini. Ukitazama katika riwaya ya al-Imamu Muslim kwenye hadithi ya Salama ibn al-Akwa iliyopita kwenye riwaya ya al-Imamu Muslim, ile hadithi ambayo tulizungumzia ya Salama ibn al-Akwa, ile kuna riwaya nyingine ambayo ni riwaya ya al-Imamu Muslim. Salama anasema ya kwamba kunna fi Ramadana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam man shaa sama wa man shaa aftara faftada bi ta'ami miskin. Tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani zama za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye anayetaka anafunga na yule ambaye anayetaka anakula, faftada, kisha anatoa fidia, anakula kisha anatoa fidia ya kulishiza maskini. Hata unzilat hadhihi alaya, mpaka pindi ambapo ilipoteremshwa hii aya, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Rawahu al-Imamu Muslim, hadithi 1145. Tayib. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni marhala ya ngapi? Ni marhala ya pili katika kufaradhishwa saumu.
Marhala ya tatu ndugu zangu, ni pale ambapo swaumu ilipokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faman shahida minkum shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi, yule ambaye atakayediriki mwezi miongoni mwenu afanye nini? Afunge. Kila mtu hapa imekuwa ni lazima, kila mtu, jamiul mukallafin, wote wamewekewa hapo wafanye nini? Wafunge swaumu, wamelazimishwa wafunge. Uwe na uwezo wako utafunga, uwe maskini utafunga, sawa? Sasa kwenye hiyo hatua ndugu zangu, tunaelekea kwenye marhala ya tatu. Ikawa walikuwa wanafunga watu baada ya Isha, swaumu ndo inaanza. Swaumu ndo inafanya nini? Inaanza ndugu zangu, watu walikuwa wanafunga, bimaana idha nama baada ghurubi shamsi, mtu akilala baada ya jua kuzama, basi mtu huyo hatorudia tena kula. Ukipata bahati mbaya subako ile baada ya jua kuzama, magharibi imeingia, si ndio wakati wa iftar, sawa? Huu ndio wakati wa kula mashaallah, mpaka Isha ikiisha, huu ndio wakati ambao wanywa wako nao. Sasa ikuangukie bahati mbaya umelala baada ya swala ya magharibi au baada ya jua kuzama, baada ya jua kuzama magharibi imeingia, umefuturu mashaallah. Sasa ukalala ukasinzia, ukisinzia tu ukalala, hautokula tena mpaka kesho tena jioni. Ndivyo ilivyokuwa, sawa. Hiyo tutakuja kuiona hadithi kutoka kwa Albara radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama idha kana ar-rajulu saiman, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallama, ikiwa mtu amefunga yupo ndani ya nini? Yupo ndani ya swaumu. Fahadhara al-iftaru, kisha ule wakati wa iftaru ukafika, bimaana jua likafanya nini? Likazama, amediriki muda wa kufuturu. Mtu ameshinda na swaumu akadiriki muda wa kufanya nini? Wa kufuturu. Fanama qabla an yuftira, kisha akalala kabla hata hajafuturu. Sawa, yawezekana akalala baada ya iftari au akalala kabla hata hajafuturu, akalala akapiga usingizi. Sawa. Lam yakul lailatahu wala yaumahu hatta yumsiya, bimaana mtu alikuwa hali usiku huo wala mchana wa siku hiyo hatokula, akilala tu huo usiku tena hali na mchana, maana kesho mchana hali mpaka jua likizama tena kesho, bimaana mtu prolonger 2 jours. Unaona hali gisi ilivyokuwa, una prolonger msafara unaendelea na msafara wa saumu. Wa inna Qais ibn Sirma, sasa kiita unakuja kisa cha Qais ibn Sirma al-Ansari radhiyallahu anhu, ni sahaba mtukufu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii kisa cha Qais ibn Sirma, siku moja kana saiman, alikuwa yupo ndani ya swaumu. Qais ibn Sirma alikuwa yuko ndani ya nini? Ya swaumu. Sasa kuwa kwake ndani ya swaumu, falamma hadara al-iftaru ata mraatahu, pindi ambapo ilipofika wakati wa iftari sasa, ule wakati jua limezama, wakati wa iftar, Qais ibn Sirma akawa amekwenda kwa nani? Kwa mke wake. Akaenda kwa nani? Kwa mke wake. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Akaenda kwa mke wake. Alipofika kwa mke wake Qais ibn Sirma akamwambia, aindaki taamun, je, upo na chakula? Sawa, anaulizia kama kuna chakula ni si tayari jua limeshazama, ili avae nini ale. Sasa mke wake akamwambia kwamba hakuna chakula, lakini nakwenda kukuandalia. Sawa, ile anakutana mtu umefika, chakula bado hakijawa tayari, mke anakwenda kumwandalia chakula Qais ibn Sirma. Sasa mke anakwenda kumwandalia chakula sahaba wa Mtume Qais ibn Sirma, amekwenda kumwandalia chakula kile. Sasa siku ile Qais ibn Sirma alikuwa na kazi nyingi sana ambazo alizifanya mchana wa siku ile, alikuwa amechoka sana. Ile kusema mtu anajipumzisha, nasubiri chakula, sasa anajipumzisha kidogo, usingizi ukafanya nini? Ukampeleka. Na tunakumbuka ya kwamba wakati huo sheria ni kwamba jua likishazama Kwenye huyu wakati ambao mtu unaruhusiwa kula nini, ukipiga usingizi bi maana tena hauruhusiwi kula mpaka tena kesho jua likizama. Qais ibn Sirma akalala. Wakati mke wake anarejea anamletea chakula, akamkuta Qais amelala, akasema ya Allah, umelala, umelala, basi umepata hasara. Maneno ambayo alimwambia mke wake, akamwambia kwamba khaibatan lak, bimaana yani umekula hasara, umesinzia, hii ni hasara umekula kabisa. Kwa sababu anafika anajua bana, hapa mume wangu atalazimika tena afike anaendelea na swaumu mpaka kesho tena jua lizame, bimaana atakuwa amepiga siku mbili. Sheikh, mambo ni mazito, ikawa ni tatizo. Sasa anaendelea kusema Albara radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba hiyo siku si imepita, usiku si umepita, mchana sasa siku ya kufata Qais ibn Sirma inabidi atekeleze sheria asili, aendelee na swaumu mpaka tena kesho magharibi. Falamma intasafa an-naharu ghushiya alayhi, ilipofika saa mchana wa kesho, ikafika mchana, katikati ya mchana, ghushiya alayhi, Qais ibn Sirma akazimia. Akafanya nini? Akazimia, uzito saumu imemwelemea, akazimia. Mambo yakawa mazito. Sawa. Sasa kuzimia kwake huku, fadhukira dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume akapelekewa habari ya kuwa kuna swahaba wako kule amezimia, hii sheria imekuwa ngumu. Alitoka kazini, ameshughulika, imefika magharibi, anataka kupata futari, akasinzia kabla hajapata futari. Kwa hiyo sasa ikamlazimu aendelee mpaka kesho magharibi, lakini imefika katikati ya mchana amezimia, amekata moto. Waswahili wanasema eti amekata moto, akawa amezimia, fahamu zimepotea. Akapelekewa habari Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, fanazalat hadhihi alaya, hii aya ikateremka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sawa, Allah anasema uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa usiku wa swaumu, yani bimaana usiku wa nini? Wa Ramadhani, mmehalalishiwa bimaana kufanya arrafathu ila nisaikum, bimaana aljimaa, tendo la ndoa, watu wanaruhusiwa na kula. Sawa, kama kisa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi min alkhaytil aswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala asema na mle na mnywe, maana jua likizama mle na mnywe, sawa, mpaka pindi ambapo alfajiri itakapofanya nini, itakapochomoza. Allah ndo akateremsha ruhusa baada ya maswahaba kupata uzito katika hii hali. Allah akateremsha nini? Ruhusa ya kwamba watu wanaruhusiwa mke na mume aljimaa, pia vile vile watu wameruhusiwa kula na kunywa usiku wa mwezi wa nini, wa Ramadhani. Jua likizama mnaruhusiwa kufanya kula nini na kadhalika, yale ya halali, lakini hapana haramu. Kuna watu wanakuwa wanafasiri vitu vibaya vibaya, mtu anakuwa anajifanya mchana sasa ndo anajua bana hichi ni haramu. Ikifika jioni anawasha kamziki kidogo, jua likizama anawasha kamziki, kwanza piga kamziki kidogo anasikiliza. Ya akhi, hiyo ni haramu, itabaki kuwa haramu tu. Haramu itabaki kuwa haramu. Hakuna wakati ya kusema eti mziki wako wewe utakuwa halali, ni haramu, unapata madhambi. Muokope Allah, mche Allah. Yale ambayo mmeruhusiwa kuyafanya usiku wa Ramadhani ni yale ambayo ni ya halali, kula na kunywa, wake na waume, aljimaa huko, sawa, wameruhusiwa hayo yote, watu wanakula. Lakini usizidishi, kuna watu wengine wanakula sana mpaka tarawih na washinda kusali msikitini. Mtu akienda kwenye rukuu anakuwa anapiga zile rukuu za mchongo, afiki, anaishia njiani. Mtu anakwenda Allahu akbar, anakwenda afu unamwona ameishia njiani. Huyu mbona afiki? Amekula sana. Akisema afike vitatoka. Unaona, amekula sana. Kuleni na mnywe, wala tusirifu na wala msifanye israfu. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wa kufanya israfu. Mtu anakuja kusali tarawih, unamwona kabisa hajiwezi, au unasikia mtu anapumulia juu juu, yani hajiwezi, umepakia sana mpaka unakosa hata sehemu ya kupumulia.
Sasa tumeruhusiwa kula usiku wa Ramadhani, lakini sio kujipakiza mpaka unakosa nafasi ya kupumua, Sheikh. Au mtu anamaliza kula, unamwambia bana, kunywa maji kidogo, shushia chakula, unasikia nitayaweka wapi? Yaani nafasi ya maji hakuna, chakula kimejaa. Mtu amekaa tu hivi. Mpaka mwingine akikaa ndo anajitupilia hivyo tumbo juu amekaa. Wengine na swala ya tarawih hawaswali, wanakula mpaka wanajisahau. Kwa hiyo Allah amesema kuwa ameturuhusu wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswad min alfajr, mmeruhusiwa kula mpaka pindi ambapo alfajiri itakapochomoza, lakini sio kula mkafanya israfu. Ndugu zangu, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo inabidi tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo tunayafanya. Hii ndio ilikuwa marhala ya mwisho katika kufanya nini, katika marahil, hatua za kufaradhisha ibada ya nini, ya swaumu. Marhala ya kwanza ilikuwa ni nini? Atakhyiri, hiari, ukitaka unafunga, ukitaka unakula mchana alafu unalishiza maskini. Marhala ya pili ikawa sasa ni lazima kwa kila mtu, hakuna mahiari ya kusema kwamba ukitaka unafunga wala ukitaka haufai nini. Sheria ambayo ilikuwepo ya kwamba wote wanaruhusiwa kufunga kweli, lakini jua likizama kwenye huyu wakati hapa baina ya magharibi mpaka isha hapa, muda huyu ambao walikuwa wanaruhusiwa kufanya nini kabla hawajalala, sawa, walikuwa wanaruhusiwa kula na kufanya mengine kabla hawajalala. Huu muda wenye uko hapa, ukijidanganya ukisinzia na ulikuwa labda haujala, basi hiyo imeisha, imekula kwako. Utarudia tena kesho baada ya jua kuzama, kama ilivyomtokea sahaba wa Mtume Qais ibn Sirma radhiyallahu anhu, ilipofika katikati ya mchana akazimia. Habari akapelekewa Mtume, Allah akafika anateremsha aya ya kuwawekea watu nini? Ya kuwawekea watu wepesi. Na hizo ndivyo zilivyokuwa hatua za kufaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Tutaishia hapa kwenye darasa letu la leo, tutaendelea wiki ijayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.